Zimesalia takriban siku 10 kuelekea siku ya ufunguzi wa mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kufanyika huko nchini Morocco. Ni Disemba 21, siku ambayo mashindano haya yataenda kuanza rasmi. Timu ya taifa ya Tanzania, The Taifa Stars, chini ya Miguel Gamondi tayari wametajwa wachezaji ambao wataenda kushiriki mashindano haya. Kuna baadhi ya majina yameachwa, kuna baadhi ya majina inasemekana yameachwa, lakini yanaonekana kwenye orodha ya wachezaji watakaosafiri. Tunaenda kuangalia, kuna baadhi ya wachezaji walioachwa ambao baadhi ya watu wanadhani walistahili kuwepo. Mimi ni Lusama Hamisi Lusama, hii ni The Golden Boot, niko na Leopard John. Leo
Mm.
mwalimu ameachwa, Muda ameachwa, Mwaikenda ameachwa, Kagoma mara kaachwa, mara yumo. Tunaenda na timu ya aina gani kwenye mashindano ya AFCON?
Kwanza nianze mbali niseme kwamba tunakwenda kwenye michuano ya AFCON bado tukiwa tunaamini kwamba ni kichwa cha mwendawazimu au tunakwenda tunaamini vipi?
Kwanza nikuulize wewe, kwa sababu wewe jana ulisema inaweza ikatokea sisi tukawa mabingwa haya mashindano. Ulisema kwa mabingwa kuingia fainali.
Nikatolea mfano kwamba huenda ikatokea tukafika fainali kwa mfano.
Sasa hapo ndo na mimi nakuuliza wewe sasa hapo.
Of course
Tunaenda kama kichwa cha mwenda wazimu au tunaenda kama contenders?
hiyo kauli alizungumza rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliifuta, lakini mimi nafikiri bado inaendelea kuishi.
Ila ameshaifuta. Sasa inaendelea vipi kuishi na kipindi mwenye aliyeitamka ameshaifuta?
Hapana, yani wanasema kwamba laana itakutafuna hata kama yule ambaye alikulaani atazuga ama atazongea sehemu moja ama nyingine kuweza kuiondoa ile, lakini ni uhalisia yeah,
Ila mtengeneza tatizo si ndio mtatua tatizo? Kwa sababu yeye aliyetulaani na ameshaondoa ile laana, kwa nini tuendelee kusema sisi ni kichwa cha mwenda wazimu?
lakini bado inaendelea kututafuna kwa sehemu moja ama nyingine. Obviously squad ya mwalimu Miguel Gamondi nimeiona. Ni hakunaga timu ya taifa ambayo itaitwa itakosa kuwa na malalamiko always.
Ila sio kwa staili hii.
Yani kila timu ya taifa itakavyoitwa ulimwenguni kote lazima kuwe na maneno maneno, minong'ono iwe mingi mtaani, watu wakiwa wanamuhoji vibaya mwalimu juu ya selection yake ya kikosi ambayo ameitaja. Na muda mwingi uchaguzi wa kikosi kwa mwalimu huwa unaangalia pia mipango yake ambayo anakwenda kuingia nayo kwenye AFCON, aina ya wachezaji ambao wanafaa kuelekea kwenye ule mfumo wake ambao yupo nao ama atakwenda kuutumia kwenye michuano ya AFCON. Ndio maana umeona Miguel Gamondi amewaingiza takriban wachezaji wake watatu ambao wako nao kwenye kikosi cha Singida Black Stars.
Kuna mtu mmoja nimeona kaandika kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wachezaji aliochaguliwa Gamondi.
Aliochaguliwa na nani?
Sijui.
Bado tunaendelea kuishi kwenye mtazamo kwamba mwalimu achagui kikosi mwenyewe, bado anapangiwa. Mimi naamini, sitaki kuamini hivyo kwamba Gamondi amepangiwa kile kikosi. Mimi naamini kwa level
Lakini kwa nature ya mpira wetu na the way ambavyo mpira wetu unaendeshwa, inawezekana Gamondi akawa amepewa selection. Yaani yeye alipewa wataji hawa hapo.
hivyo, hiyo itaishia tu kuwa kwamba inahusishwa ama inasemekana, lakini haiwezi kuwa bayana. Hatufahamu kwamba kikosi alipangiwa labda na rais wa TFF akaambiwa umuite huyu, huyu usimuite. Lakini mimi naamini kwenye tactical zaidi kwamba Gamondi kile kikosi ambacho amekiita, kwanza ameangalia mpango wake ama mkakati wake kuelekea hii michuano huko nchini Morocco na aina jinsi ambavyo kundi lilivyo. Kumekuwa na malalamiko mengi, kwa nini bwana mdogo Israel Patrick Mwenda hajawa sehemu ya kikosi na gari lake ndani ya Young Africans limewaka kweli kweli. Amekuwa anatoa kitu chanya kwenye kikosi ya Young Africans, amekuwa na mwendelezo mzuri siku za hivi karibuni, na kwenye eneo lake ambalo anacheza kuna watu kama vile wawili ambao wanaweza wakamudu hilo eneo. Wawili mpaka watatu. Ameitwa Shomari Kapombe wa klabu ya Simba, ameitwa Haji Mnoga, huyu anacheza Uingereza ligi daraja la pili, lakini pia yupo Lusajo Elukagwa Mwaikenda, mlinzi wa Lusajo yupo kwenye kikosi, ameingizwa kwenye kikosi cha ambacho kinakwenda na walikuwepo hata kwenye kikosi cha awali, lakini nimeona naye pia amejumuishwa kwenye kikosi ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya AFCON.
Lusajo sio anasema ameachwa. Hao ni miongoni walioingizwa jana usiku.
Kwa hiyo nakuja kuangalia watu wamekuwa wanaangalia why Mwenda hayupo kwenye kikosi. Hayo mapendekezo yao na mwalimu ana mapendekezo yake ambayo yuko nayo kuelekea hii michuano. Lakini pia mtu kama vile Mudathir Yahya Abbas hajawa sehemu ya kikosi.
Watu wengi wameweza kuhoji, lakini naamini Mudathir kipindi cha hivi karibuni amekuwa akisumbuliwa na injuries. Hata kwenye mchezo dhidi ya AS FAR Rabat alizungumza mara baada ya mchezo kuisha ya rais.
Alicheza kwa ushawishi wa rais.
Kwa hiyo kile ambacho kilitokea nafikiri imekuwa ni sababu pia ya kutojumuishwa kwenye kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya michuano ya AFCON. Lakini
Hebu twende tukaangalia uhalali wa Kibabage kuitwa timu ya taifa. Uhalali wa Kibabage kuitwa kwenye timu ya taifa.
Yeah, of course ni mwendelezo wake ambao amekuwa nao kwenye timu yake ya Singida Black Stars.
Kwenye ile nafasi ameitwa nani na nani?
Kwenye nafasi yuko Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Pascal Gaudes Msindo, lakini pia na Dickson Nixon Kibabage wa klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo naangalia uwepo wake huweza ukachangia kitu, experience yake ambayo yuko nayo, and then ukiangalia ni kijana mdogo ambaye energy yake huenda ikawa ofa. Nafikiri kwenye competitions atakuwa anachuana yeye na Pascal Gaudes Msindo na kuweza kumtofautisha na Mohamed Hussein ambaye yeye ni legend na tumeshamuona mara kadhaa kwenye hii michuano akicheza takriban mara tatu ambazo tumefuzu. Amekuwepo kwenye hii michuano na anapata ile ladha, lakini kwa hawa vijana ya nafikiri itakwenda kuwa ni experience yao mpya kwenye career yao ya soka.
Wanaolalamikia Kibabage kuitwa walitaka atoe Kibabage aende nani?
Kila mtu anakuwa na pendekezo lake, huenda mwingine akawa amemuona mlinzi mwingine wa kushoto pengine anafanya vizuri kuliko wao, pengine
Kwa sababu ukisema Kibabage ukamsema Pascal Msindo na Mohamed Hussein, mimi nadhani ndio top cream kwa upande wa fullback ya kushoto. Sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza kaingia katikati yao akawatenga.
Yeah, of course wapo, lakini watu wengi wamekuwa wakihusishwa na of course na the way ambavyo amekuwa ana improve mara kadhaa kwenye klabu ya Simba, lakini watu wameona kwamba anaweza akaenda kuitwa kwenye national team kutokana na kile ambacho anadeliver.
Nani? Mligo. Bado Mligo, bado Mligo.
Lakini mimi binafsi yangu naamini bado ni mchezaji ambaye kwanza awatazame wengine namna ambavyo anacheza, bado ni kijana mdogo, taifa linamtegemea kwenye AFCON zijazo, hasa ile AFCON 2027 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, pengine huenda akawa sehemu ya squad ambayo inasafiri. Hofu yangu kubwa kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi ambacho amekiita kuelekea michuano ya AFCON, nimeshangazwa kuto kuona mshambuliaji asilia hata mmoja kwenye kile kikosi. Yaani Selemani Mwalimu Gomez kuweza kukatwa, sijui kwa sababu zipi ambazo zimemfanya Mwalimu Gamondi kutokwenda na Selemani Mwalimu kwenye michuano ya AFCON 2025 kule nchini Morocco. Lakini pia tunafahamu kwamba taifa limepitia kipindi kigumu mara baada ya kuumia Drogba Bongo Clement Mzize ambaye yeye anauguza majeraha yake. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni kama vile tumepata hasara kwa sehemu moja ama nyingine kwenye eneo la ushambuliaji, though yuko pale Popa Mbwana Ali Samatta kwa sehemu moja ama nyingine anaweza akatusaidia by the experience, japokuwa watu imani nayo imekuwa ndogo kwa sehemu moja ama nyingine, lakini ukiangalia ile list ya washambuliaji hakuna mshambuliaji pasei ambaye unaweza ukasema kwamba huyu atakwenda kuwa standing striker kwenye kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi.
Maybe anaenda na force number 9.
Ya pengine no, of course ndio ambacho kinakwenda kuonekana kwamba huenda akamtumia Samatta kwa wakati fulani, either Kibu Dennis Prosper kwenye eneo hilo au hata pia bwana mdogo Sopu.
Hatimaye Kibu amepenya.
Ya Kibu ameweza kwenda kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi. Kwa hiyo mimi ndo napata wasiwasi kwenye hilo eneo la ushambuliaji kwamba hatuna mshambuliaji asilia. Ipi itakuwa ni plan B ya mwalimu Miguel Gamondi, though kuwepo kwa kijana Kelvin John kwenye kikosi, lakini bado
Kevin John alikuwa na nafasi ya kuitwa timu ya taifa na kwenda ku make it to the nani ile last nomination ya AFCON.
yeah, of course ni kijana mdogo ambaye ana yeah,
Kwa aina ya wachezaji walioitwa kwenye ile safu ya ushambuliaji, alitakiwa pale atoke nani aingie Kevin John.
of course kwa
I mean, umesema Edmund John au Kevin John?
ni Kelvin John Mbappe.
Ah, okay, Kevin John sawa.
Yeah, kwa hiyo anaweza akaimprove kitu kwenye national team, lakini nikitazama timu ambazo tunakwenda kucompete nazo, aina ya safu zao za ulinzi, lakini pia falsafa zao za kiuchezaji ilikuwa inahitaji kuweza kupata walau mshambuliaji ambaye ni fox on the box, kama alivyo mfano Clement Mzize ambaye anaweza akaforce kucheza kama mshambuliaji wa kati, lakini pia tungepata striker ambaye permanently anaweza kuwa katika eneo la kushambulia kama Selemani Mwalimu Gomez.
Kevin John sawa. Ukiangalia Suleiman Mwalimu anavyocheza na hawa wengine walioitwa, ni kitu gani ambacho tunaenda kukikosa kwa kumkosa Suleiman Mwalimu kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Kwanza utakosa zile sifa za kushambuliaji kwenye mchezo. Kuna wakati inafika utasema da, angekuwepo pale mtu fulani mwalimu angeweza kuscore, lakini yule mtu ambaye amewekwa pale kucheza kama false number 9 utaona kabisa kuna mapungufu ambayo yanakuwepo. Tumeona hata kwenye klabu ya Simba kwenye mchezo wao wa juzi, mwalimu alivyoingia na plani ya kutotumia mshambuliaji kwenye kipindi cha kwanza, watu ambavyo walikuwa wanazungumza kwamba kuna pengine angekuwepo mshambuliaji pasei kwenye lile eneo, huenda angeweza kucheka na nyavu, lakini ilikuwa ndivyo sivyo. Na hichi of course kitakwenda kutokea kwenye timu ya taifa Tanzania kuelekea kwenye michuano ya AFCON.
Kwenye ule mchezo wa Simba alikuwepo Mukwala
Kwenye ule mchezo ulikuwa ni dhidi ilikuwa ni dhidi ya wale Petro, mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa,
wa Azam. Tunazungumzia mechi ya Azam. Ah, okay. Ah, unaizungumzia Simba tatu.
Simba ya Dimitri Pantev ilivyokuwa.
Okay.
Kwa hiyo kutakuwa na mapungufu kwenye eneo la kushambulia, kutokuwa na mshambuliaji asilia. Nafikiri Gamondi falsafa yake tangia akiwa na Young Africans amekuwa akihusudu mpira ule wa tunasema ni transition football. Muda mwingi amekuwa anaenjoy kutembea na mpira akiwa anatumia mawinga, lakini pia viungo ambao wana sifa ya kukimbia muda wote. Na of course kwenye eneo hilo tumekuwa tuna sifa ya washambuliaji ambao wana kasi kutokea pembeni. Yupo Simon Happygod Msuva, tunafahamu ubora wake akiwa anatokea kwenye ranks za kulia na kushoto, lakini pia yuko bwana mdogo Charles M'Mombwa, huyu naye pia tunafahamu style playing yake ya kucheza, amekuwa ana kasi kweli kweli muda mwingi wa mchezo. Yuko pia Tarryn Allarakhia, bwana mdogo huyu naye pia yuko bora kwenye eneo hilo, lakini pia yuko Sopu Nado, hao wote wana sifa nzuri kwenye eneo hilo la winga.
Sopu Nado winga. M'Mombwa ana instinct za kuwa winga. Allarakhia naye ana uwinga mwingi.
Ndio.
Kwa nini tumeenda na mawinga wengi alafu hatuna hata mshambuliaji mmoja?
Yeah, of course ni falsafa ya mwalimu ambayo ameingia nayo.
Hivi wakati Gamondi yuko Young Africans namba 9 alikuwa nani?
Namba 9 alikuwepo Joseph Ganadu Gede kwenye kile kikosi, alikuwepo pia Kennedy Musonda, ambao hawa ukiwaangalia walikuwa wana sifa tofauti.
Isije kuwa watu wawili ndio wamesababisha jamaa akapoteza imani na washambuliaji.
Ya
Maana ni average players kwenye ile nafasi.
hapana, jaribu kumwangalia hata Miguel Gamondi wakati huu akifundisha Singida Black Stars, mara kadhaa amekuwa akimuhusudu Elvis Baranga Rupia kuweza kutokea pembeni, and then Horso Mwaku anakuwa kama vile mshambuliaji wa kati kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Kwa hiyo ni falsafa namna ambavyo mwalimu amepanga mikakati yake kuelekea michuano ya AFCON. Ameona pengine kuweza kuongeza namba ya viungo washambuliaji wengi huenda ikawa ni silaha yake kubwa kuelekea kwenye hiyo michezo. Jaribu kuangalia eneo la viungo, yupo Yusuf Kagoma, tunafahamu ubora wake, yupo no.
Yusuf Kagoma hivi ishakuwa confirmed anaenda.
Yeah, of course kwenye kikosi rasmi amethibitishwa yupo na nimemuona, lakini pia
Ila hajaenda Misri.
yupo bwana mdogo na Novatus Dismas Merosh ambaye naye pia tunafahamu bora wake kwenye eneo la midfielder, lakini pia yuko kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Morris Abraham, fundi huyu, na nafikiri uwepo wake ndani ya kikosi cha Tanzania huenda ikawa ni improvement kubwa na faida kubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania juu ya uwepo wake pale. Lakini pia yuko superstar wa taifa Feisal Salum Abdallah Fei Toto.
Mabula.
Huyu ndiye ambaye tunamkusudia kwamba huenda akaokoa jahazi la Stars.
Hivi ni kweli Faisal tunapoita timu ya taifa ndio superstar?
Yeah, of course kwa wakati huu.
Alafu Mbwana Samatta ni nani?
Samatta tunasema yeye atabakia kuwa legend kwa wakati huu. Ndio maana
Yaani Samatta yuko hapo, Faisal yuko hapo, superstar ni nani?
Of course by record tutakwenda na Mbwana Samatta kutokana na kile ambacho amekifanya ya by current performance, of course Feisal Salum ana deserve.
By record. Alafu kwa uhalisia
Wewe huoni hata kwenye zile mechi ambazo sometimes Samatta amekuwa haonekani?
Samatta yuko ligi 1 ujue.
Of course kutu ligi 1 ana contribute nini kwenye national team?
Alafu Faisal yuko Azam.
Hilo ndio swali ambalo linakuja. Ni wazi Faisal ana contribution kubwa.
Hivi kati ya Faisal na Mbwana Samatta ni nani amecontribute pakubwa kwenye timu ya taifa?
Samatta amechangia pakubwa na ana rekodi kubwa ambazo ameshawahi kuziweka na national team.
Unajua Tanzania tuna kawaida ya kuwakosea watu heshima.
Na
Yaani tufanye kila kitu lakini anachokifanya Mbwana Samatta kwenye kizazi hiki ni outstanding.
heshima ya Samatta sio kama tunamvunjia heshima, tunaheshimu heshima ambayo ameiweka kwenye timu yetu ya taifa. Unajua kwenye timu yetu ya taifa historia imeandikwa kwamba Mrisho Ngassa ndiye mfungaji bora wa muda wote.
Huwezi kufuta hiyo mpaka atakapokuja mtu atakayefunga zaidi yake.
Yeah, of course anafuatiwa na Simon Happygod Msuva, lakini Samatta ndiye anayefuatia nyuma ya Happygod Msuva. Kwa hiyo kwenye top 3 ya wafungaji bora wa muda wote wa timu yetu ya taifa Tanzania, Samatta pale yupo. Hiyo ni rekodi ambayo ameiweka, ambapo Faisal yeye bado hajafikia kwenye hilo. Tunapomzungumzia Erasto Nyoni, Tunazungumza mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za timu ya taifa ya Tanzania kuliko mchezaji yoyote yule, akiwa amecheza mechi 108. Kwa hiyo historia yake ambayo ameiweka tutamheshimu kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tunaheshimu hizi rekodi ambazo zimewekwa na hawa wachezaji wetu, lakini ikifika muda tunazungumza ukweli kwamba kwa wakati huu tumeshaanza kuishi maisha bila Samatta. Kwa hiyo tunaamini kwamba Faisal ndiye atakwenda kuwa muhimili wetu kwa wakati huu.
Tuangalie sawa, tuangalie kwenye eneo la kiungo cha ulinzi waliopo pale nani na nani?
Yuko Novatus Dismas Miroshi na huyu of course atakwenda kuwa regular starter moja kwa moja.
Hiyo haina kipingamizi.
Kagoma atakwenda kusubiri, lakini pia yuko
Yaani ikitokea emergency Kagoma anaweza akachip in.
pia Alphonse Mabula, bana mdogo huyu
Hivi Mabula sio advancing midfielder kwa maana kucheza namba 8?
da, anaweza pia akacheza kama dimba la chini. Nakumbuka kwenye mechi dhidi ya ilikuwa ni tukafungwa, yes, alikuwa ni sehemu ya lakini pia ana hiyo advantage ya kucheza kwenye hilo eneo.
Kuwait. Alikuwa anacheza namba 8 ile mechi.
Kwa hiyo naye pia yupo kwenye eneo la kiungo. Kagoma the same yupo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo the Faisal Salum Abdalla ya Kelvin Nashon Naftar naye pia yupo bwana mdogo huyu ambaye yupo kwa mkopo.
Faisal, no, Faisal ni advance. Kevin Katoboa.
Ya, yupo bwana mdogo
Kelvin Nashon katoboa kwenye wachezaji wa mwisho hao.
yule ni mchezaji wa Singida shehe, yupo kwa mkopo Pamba. Kwa hiyo ameweza kujumuishwa. Kwa hiyo tuna faida
Mwana kwenye maisha omba bahati.
kuna faida ambayo tupo nayo kwenye eneo la viungo na Kelvin Nashon of course, sijui umeshangaa nini, ni kijana mwenye kipaji kikubwa ambaye huyu lazima tuanze kumkomaza mapema, lakini mimi nimeumia of course.